Asante sana. Mpenzi mtazamaji, bado tunaendelea na shamba la Stephen Kashinje. Unapoona hapa, hili ndio poli lenyewe sasa ambalo ni kubwa kabisa la Mheshimiwa Stephen Kashinje. Hebu tupate maelekezo kidogo. Kama unakumbuka mwanzoni amejaribu kutugusia kwamba ana mpango kwa ajili ya ufugaji wa nyuki. Bwana Kashinje, hili naona ni eneo kubwa na miti kweli ni mingi, ni ya karibu karibu pia.
Ndio.
Sasa una mpango gani kwa ajili ya ufugaji? Utafanya fanyaje? Pengine tupate maelezo kidogo.
Hapa ili ufugaji wa nyuki ukae vizuri na mizinga ipate kukaa vizuri, mizinga ya kisasa, lazima kutakuwa na eneo kidogo itafyekwa, alafu baadaye ukishafyeka ka eneo kale kadogo unajenga mabanda na kisha unaweka uchanja kwa ajili ya kupanga ile mizinga.
Ndio. Sasa. Ndio. Sasa.
Ndio.
Naona eneo ni kubwa sana na ni heka ziko nyingi, na umesema ufugaji wa nyuki za kisasa ambao utaweka mizinga kwa kutumia vibanda mbalimbali vya kitaalamu. Je, unatarajia kuanza na mizinga mingapi kwa hatua ya kwanza?
Natarajia kuanza na mizinga kwa uchache mizinga 100 ya kwa mwaka huu.
Ndio. Mizinga 100 kwa mwaka huu, ambayo umejaribu kukadiria kwamba hiyo mizinga 100 kuna uwezekano wa kuona kupatia lita ngapi kwa kuvuna mara ya kwanza?
Ya. Mizinga 100 inaweza ikanipatia takribani kwa nyuki ama kwa asali hatuhesabu lita, tunahesabu kilo.
Ndio. Kilo, yes.
Inaweza kunitengenezea kilo 1000.
Kilo 1000.
Yeah.
Okay, kilo 1000 ambayo kwa soko la sasa hivi na bei iko juu sana.
Yeah.
Asante sana kwa maono mazuri kama hayo. Nafikiri una jambo gani pengine jipya ambalo pengine la kuweza kuwashauri watazamaji, kwa sababu kwa kupata maono haya una mpango kwa ajili ya kilimo cha kisasa passion, lakini pia kwa ajili ya nyuki, ufugaji wa kisasa, unawashaurije wanaokutazama sasa?
Mimi napenda kuwashauri kwamba ni vizuri kila mtu awe na maono kwa ajili ya maisha yake, lakini sana watu wajikite kwenye uwekezaji wa kilimo pamoja na ufugaji. Si tu ufugaji wa nyuki peke yake, ufugaji uko aina nyingi sana. Kuna ufugaji wa ng'ombe wa kisasa, kuna ufugaji wa kuku wa kisasa, lakini pia kuna ufugaji wa nyuki. Wakifanya hivyo watatoka katika maisha. Sasa hivi mambo ya ajira yamekuwa ni magumu, lakini ukijiajiri mwenyewe utaweza kuhudumia familia yako, kusomesha watoto wako na kadhalika. Kwa hiyo napenda kuwashauri wanaonitazama wajikite kwenye uwekezaji wa kilimo na ufugaji, na Mungu atawasaidia kupitia hapo.
Asante sana, asante sana. Uone kwamba pengine inahitajika nani mtaji pengine au mtaji wake ni mdogo sana
Mtaji wake sio mkubwa, ni mtaji kidogo tu, na unaanza kwa kulingana na uwezo wako. Unaweza ukaanza na eka moja inatosha,
kwa mwananchi wa kiwango cha chini.
lakini mwakani utaongeza eka ya pili, mwisho wa siku utakuwa na eka nyingi ambazo utakuwa na uwezo wa kuzihudumia.
Asante sana Bwana Kashinje. Mungu wa mbinguni akubariki sana mpenzi mtazamaji, tukiwa katika eneo hili hapa la Kaliua, wilaya ya Kaliua mkoani Tabora. Unaoliona hili ni poli ambalo Mheshimiwa Stephen Kashinje ana mpango kwa ajili ya kilimo na ufugaji wa nyuki wa kisasa.